Yes.
Uko vizuri?
Niko poa na nina ujumbe mzito kutoka kwenye klabu. Si unajua tena sisi tushakuwa watu wakubwa wazito sana.
Nyanyua maiki.
Tushakuwa watu wazito, watu wakubwa ya vigogo, vielele wazito.
Kigogo.
Kwa hiyo klabu kama klabu inasikitishwa na baadhi ya mashabiki na wanachama ambao wanaenda kwenye viwanja vya michezo alafu wanakaa kama yani kana kama wao waheshimiwa, kwa sababu kama jana tumecheza ile mechi lakini ile hype vibe ilikuwa imekosekana. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki kesho kutwa tutakapocheza mchezo wetu dhidi ya Azam, manake waje sio tu kuja uwanjani, lakini vibe. Yani kampeni inasema vibe la pointi 3.
Kwa hiyo Meja unasema kwamba jana hamkuchangamka.
Hatukuchangamka. Yani kuna watu walienda pale kama mazindiko, yani mtu katulia tu, yani kama afisa nini.
Inawezekana 1-0.
Sio ujue hamasa. Ndio maana unaambiwa shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo shabiki anapokuja uwanjani ama mwanachama alafu anaposhindwa kuonyesha ule ushabiki wake. Maana ujue mpira ni kama uchizi fulani. Yaani unatakiwa uchizi mpira, shabiki chizi. Lakini sasa shabiki anakuja uwanjani, yani ametulia, yani kama afisa ametulia, yani wakina nani sasa?
Lakini hao ndio sisi. Ndio sisi wa Tanzania.
Hakuna.
Si lini tunashangiliaga sana bana.
Tunatakiwa hapa tulipofika Kasuga, hapa tulipofika sisi Yanga, manake tunazihitaji kila pointi 3. Kwetu sisi ni muhimu. Na hasa hizi pointi 3 ambazo tunazihitaji kwa Azam, kwa sababu pengine tukizipata hizi zinatufanya ubingwa tuwe tunasogelea.
Jana kuna muda Coastal kama alikuwa anakuja kuja, inawezekana mlikuwa mmekaa mna kahofu pia.
Hapana, hofu yani Yanga dhidi ya Coast, hofu hizi kuweka. Yani timu ambazo sisi zinatupa hofu ni ile Tabora, ile mechi ilikuwa ngumu sana. Na hii mechi ambayo tunaenda kucheza dhidi ya Azam ndio mechi ngumu kwa sababu ndio timu ambazo zimetufunga.
Naza.
Kwa hiyo kwa kifupi, mwana Yanga kokote ulipo jua kwamba tuna deni tunatakiwa tulilipe. Na tunatakiwa yaani wachezaji tuwape mzigo mzito tutakapofika pale kwa wingi. Sio kufika kwa wingi tu, kushangilia kwa nguvu.
Bana, Meja yeye anaona jana vibe walikuwepo kwenye mchezo wao dhidi ya Coastal Union, lakini ulikuwa ni mchezo wa 13 Young Africans wanashinda kutoka kwenye michezo yao 14 ya mwisho waliocheza tangu walipofungwa mara ya mwisho na Tabora United kwenye michezo ya ligi kuu. Na mchezo hapo jana katika mchezo ambao Young Africans wamepata matokeo ya ushindi wa bao 1-0 wa jana.
Ya, katikati kuna hasara ya JKT tu.
Yes, ndo katika hiyo 14 kuna sare moja.
Yeah.
Na hatujafungwa muda mrefu.
Sawa. Tangu nimefungwa Novemba 7.
Na Tabora.
Zamani.
Kwa hiyo michezo 14 bila kupoteza. Kuna sare ni suluhu ile 0-0 na JKT Tanzania.
Yeah.
Na ukitoa mchezo wa JKT ambao hawakufunga bao jana, ndio ushindi mdogo pia wa 1-0.
Yeah, ushindi mdogo wa jana 1-0. Na ndio kwa mara ya kwanza tangu Yanga aanze kucheza KMC.
Na si kwa nini sisi Yanga hatutaki kushinda ushindi mdogo? Kwa nini? Ni ndio ubora wetu au nini? Mimi sielewi.
Meja kuna
Kwani kuna mtu kasema hamtaki kushinda?
Yani wewe kuna swali umeuliza unasemaje kwamba hau kwa sababu ushindi ulikuwa mwembamba ndio maana hamkushangilia. Yani sisi Yanga hatutaki kushinda ushindi mdogo.
Tunazungumzia vibe na kasema au kwa sababu Yanga hapa katikati ashazoea, unaona 4 5 ngapi?
yeah, na Ibra jana tangu Yanga aanze kucheza KMC kwa mara ya kwanza jana Yanga anashinda goli 1.
Unaona?
Kwenye dimba la KMC Yanga mechi ambayo walishinda idadi ya goli chache ilikuwa ni 2, lakini baada ya hapo ni 3, 4, 5, 6, 3, 4, 5, 6 zimekuwa zikijirudia.
Na dhidi ya Singida.
2 ilikuwa ni kwa Singida na jana 1 dhidi ya Coastal.
Hivi ile ya Mashujaa 3-2 ilikuwa hapa?
Mashujaa 3-2 ilikuwa hapo.
3-2.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia Meja, hizi si rekodi zipo?
Zipo sasa. Mimi nauliza kwamba hatutakiwi sisi kushinda goli moja.
Zinakumbushwa. Mnatakiwa kikubwa point 3.
Kwa nini huwa tunatazama sana wenzetu wakipata suluhu wakifanyaje? Mbona inakuwa kawaida? Lakini sisi tukishinda kwanza goli nyingi zikiwa nyingi mnasema oh, wale wanadhaminiwa na GSM. Ushindi mdogo na pale kuna chata GSM kama umesahau.
Jana.
Lakini angalia mechi ilivyokuwa ngumu ile. Ila tungeshinda goli 3 ama 4 ingekuja story nyingine, familia.
Familia.
Lakini nadhani mechi uliiona.
Bana.
Na pia hata kwenye records za msimu Yanga na Coast michezo 4 iliyopita tangu Novemba 2023 Yanga na Coast mechi zote 4 mfululizo zimeisha kwa 1-0. Ushindi kwa Young Africans.
Na kwa hiyo swala la GSM pale alipo tena kwenye swala la GSM.
Yeah, hii ni rekodi ya Yanga na Coast. Michezo 4 mfululizo iliyopita ni 1-0.
Samuel hujanielewa. Swala la GSM kudhamini, yani kudhamini timu hizi na Yanga kupata mechi mchekea lipo au bado alipo kwenye mechi ya jana?
Sasa kwani Wakanda ndo aliwahi kusema hivyo?
Ninamuuliza yeye kama mwandishi, sijamwambia kama amesema yeye.
Mi sio mwandishi.
Wewe sio mwandishi? Sio mwandishi wa habari?
Ye mchambuzi.
Mchambuzi.
Ndio mwandishi hivyo hivyo bwana. Sio unasomea uchambuzi?
Kuna tofauti.
Tofautisha mchambuzi na mwandishi.
Umesomea uchambuzi?
Haya Meja, hilo swali kawaulize ambao walikuwa wanasema mechi ambazo Yanga wanawadhamini nyepesi. Sisi hatujai kuwa kwenye huo mkumbo. Sawa bana. Bana, hizo ni amsha za NABII Meja na baadhi ya records za matokeo ya Young Africans kwenye mchezo wao wa hapo jana. Wakanda, kiufundi ulikuwa ni mchezo wa aina gani kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union ambaye na yeye pia kuna nyakati alionekana kama kuna kitu anataka kukifanya? Kwa mtu ambaye kupata nafasi ya kutazama mchezo, ulikuwa mchezo wa aina gani?
Yeah, kwanza sio kila siku utafungwa alafu utafungwa kwa sababu umecheza vibaya. Siku nyingine utafungwa kwa sababu mpinzani wako kakuzidi tu ubora. Ndicho kilichotokea jana kwenye mechi ya Coastal na Young Africans. Coast jana chini ya mwalimu Joseph Lazaro, katika kitu alichokifanya superb kabisa ni namna gani ambavyo waliweza kuwahendo Yanga hasa kwenye lile eneo lao la katikati. Walichokifanya Coast, walijua ubora wa Yanga utakuwa zaidi katika nusu yao, nikimaanisha ni upande ule wa Coastal Union, lakini utakuwa zaidi ni eneo ambalo linatazamana na goli. Kwa hiyo walichokifanya, walijua kabisa Yanga kwamba atakuja ataanza kutupress kwenye ile eneo. Coast wakaondoa mpira kwenye lile eneo. Meaning walipokuwa wakianza build up, Coast walipunguza kabisa pasi kwenye build up. Ilikuwa ni build up ya pasi ya kwanza, ya pili, pasi ya tatu, mpira umeondoka kwenye lile eneo, upo kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo meaning Yanga ilibidi wakianza kupika shambulizi, shambulizi inabidi lipikwe kuanzia kwenye eneo la katikati. Kupika mashambulizi kwenye eneo la katikati, katika kitu ambacho Coast walikuwa nakifanya jana, ulikuwa ukimwangalia Lameck Elias Lawi, Semfuko pamoja na Mohamed, ambao Mohamed na Semfuko walicheza kwenye ile eneo la katikati. Kuna muda hao wote walikuwa wanajisqueeze kuja kucheza kwenye eneo moja, meaning ule mstari tu wa mwisho wa Coastal Union ulikuwa na takriban watu watano. Lucas Almeida pamoja na kiungo mmoja atakayebaki, hawa pia nao walikuwa na drop hapa chini kuhakikisha kwamba nyuma Coastal anakuwa na watu saba, ambao hawa watu saba katika kitu walichokuwa nakifanya ni kwamba walifanikiwa kuwaondoa viungo wa Yanga kwenye lile eneo ambalo linatazamana na goli, wakawapush Yanga waanze kwenda kucheza kwenye maeneo ya pembeni, na ndio maana hata goli ukiangalia limepikwa na Max Nzengeli ambaye alikuwa anapika mashambulizi kutoka pembeni. Angalia game involvement ya Pacome ilikuwa inatokea zaidi pembeni. Baadaye mwalimu akaja akafanya substitution ya Ikangalombo ikabidi ya stick kucheza pembeni. Ulikuwa ukiangalia matukio mengi ya Clement Mzize akiwa na mpira, yote yalikuwa anafanya kuanzia kwenye yale maeneo pembeni, kwa sababu katikati njia ilikuwa ni ngumu mno kupitika, na si ajabu Prince Mpumelelo Dube jana involvement yake kwenye mchezo ilikuwa hafifu sana, kwa sababu service ya mipira ilikuwa ina expect zaidi cross, ambapo kwenye cross goalkeeper Fares Gama alikuwa ana mchezo superb sana. Kila cross iliyokuwa inadondoshwa kwenye box alikuwa anawahi yeye. Ikitokea mipira imedondoka kwa bahati mbaya, basi defense line ya Coast kutokana na idadi kubwa ya watu walikuwa na clear ile mipira. Kwa hiyo jana plan ya mwalimu Joseph Lazaro kwenye kuwa limit Young Africans kwenye lile eneo la katikati ilikuwa super sana, lakini bad enough kwa upande wao Coast kwenye namna ya kupika mashambulizi, I think walikuwa wanamtegemea zaidi Maabad ambaye Maabad kwa namna ambavyo alikuwa anacheza jana ni mshambuliaji tegemezi na ni mshambuliaji ambaye alipaswa kusimama eneo la mwisho, lakini bad enough yes ndio akawa mtengeneza nafasi na yeye mwenyewe ndio anabidi awe mmaliziaji.
Mabadia.
Ndio maana ulikuwa ukimwangalia Maabad unamkuta either yuko katikati, yuko kulia, yuko kushoto. Meaning sasa pale atakapopata mpira, atakapoanza kutembea tu na ule mpira anajikuta yupo katikati ya viungo wa Yanga, wanampora mpira, wanarudi tena kuwashambulia Coastal Union. So ilikuwa ni game ya aina hiyo. Plan ya mwalimu Joseph Lazaro ilikuwa super sana, lakini ukicheza na timu bora ambayo ina wachezaji wazuri, hawahitaji moment 20 mpaka 30 kukuadhibu. Inawezekana moment moja tu ikatumika ikakuadhibu. Lakini second half Yanga baada ya tayari ya game kuwa kwenye cruise yao, katika kitu alichokuwa anakifanya walirudi tu kwenye ball management, wakaanza kukaa zaidi na mpira, na ndio maana walikuwa ukiangalia second half matukio mengi ya mpira yalikuwa yanahusu Bakari Job, kina wale viungo wawili Mudathir pamoja na mwanae Dukabuya.
Mudathir.
Hii ilikuwa ni kwa sababu Coast, Yanga washajua Coast kule nyuma wako wengi. Kwa hiyo acha tucheze, tujaribu kuwavuta waje at least tupige ile mipira kwenye space tukawashambulia, lakini good enough Coast waliamua kustick kwenye plan yao, hawakuwa wakianza kufanya high pressing, walikuwa wanaanza kukaba kuanzia kwenye eneo la katikati, mid pressing, meaning Yanga walipokuwa wakipika mashambulizi huku nyuma Coast hawaendi kwa disturb, lakini Yanga atakapokuja tu kuvuka ule mstari wa katikati ndio anakutana na idadi kubwa ya wachezaji wa Coastal Union. Kwa hiyo inabidi Yanga arudi tena nyuma waanze tena kupiga back pass. Kwa hiyo Yanga akajikuta zaidi seka na pasi nyingi amezipiga kwenye eneo lake, licha ya kwamba alikuwa na uwezo wa kwenda kwenye lango la Coastal Union kwa sababu ule ubora wa Coastal kwenye ile eneo ulikuwa super sana.
NABII Meja, mwenye Yanga yako, namna ambavyo umeitazama game ya hapo jana na namna ambavyo Coastal alicheza, wewe pia umesoma coaching, jana mlikuwa bora eneo gani?
Tulikuwa kwa sababu Coast namna walivyocheza walikuwa wanacheza low block. Yani walikuwa wanazuia sana kwa sababu nadhani walikuja kwa ajili ya kufungwa goli chache.
Umeelewa? Kwa hiyo walikuwa wanazuia sana. Kwa hiyo ndio maana umeona kama matokeo yamekuwa magumu sana. Umeelewa? Sisi tulikuwa bora kwenye upande wa pembeni kwa maana ya wings sisi.
Kwenye wings.
Tulikuwa, kwa sababu Pacome kusema ukweli kwa kiwango ambacho sasa hivi anakionyesha ni Pacome yule ambaye tumemzoea miaka iliyopita. Katikati kidogo hakuwa na upepo mzuri, lakini kwa namna ambavyo safu yetu ya ushambuliaji jinsi ilivyokuwa bora ndio ilikuwa imesababisha yale yote unayoyaona. Sio kwamba ile goli ilipatikana kwa bahati mbaya na wa kusifiwa ni golikipa wa Coastal Union kwa sababu ametunyima magoli mengi. Kiukweli yote kwa yote mechi ilikuwa ngumu na
Na jana hapo kwenye goalkeeper Coast, Yanga jana akapiga on target 9.
yeah.
Goli moja, meaning kulikuwa kuna save 8 za goalkeeper
Yes, yani
8.
Faris Gama.
golikipa amecheza kweli kweli, lakini kiukweli kuna moja ile ya Dube kabisa unaona kabisa ilikuwa waya kiasi kwamba ni ubora wa safu ya ushambuliaji ndio umefanya matokeo haya, lakini kiukweli game ilikuwa ngumu mno. Coast walijizatiti kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli.
Idadi ambayo na mwalimu Joseph Lazaro, hizi ndio zinaonekana shughuli zake, lakini anaonekana kuwa bora kama kiateka kwenye eneo la kumwamini Saidi ya fundi.
Saidi ya fundi.
Na haya mambo yalishawahi kutokea hata kwa mzee wetu Fred Felix Minziro, alikuwa na kaeneo fulani hivi anaonekana kwamba bwana wewe uta championship
Yeah.
Hata Mgunda Mgunda naye ana kesi hizo.
au ligi Mgunda na Mgunda unajua Mgunda ukitoa Coastal, timu yake nyingine ya kwanza ya tofauti ni Namungo kwenye club level.
Mgunda kwa sababu ya Simba tu. Namungo.
Yeah.
Yaani Mgunda huyu tunamsikia miaka yote, yeye ni Coastal, ataitwa timu ya taifa msaidizi au atapewa ile Kilimanjaro Stars, ataenda labda kwenye mashindano yetu yale ya challenge na vitu kama hivi.
Yeah. Kilimanjaro Stars.
Lakini kwenye club level kule Namungo ndio kibarua cha kwanza cha tofauti nje ya Coastal kwenye club level.
Nje ya Coast.
Kwa hiyo kuna makocha ambao na Joseph Lazaro ndo mara nyingi mgongoni kwa Mgunda ilikuwa.
Yeah, Mgunda, yeah.
Mgongoni kwa Mgunda.
Ngoja, Joseph Lazaro ana vyeti vya kutosha kuwa nini chief.
Joseph ni caretaker na hana leseni qualified.
Saizi ni caretaker.
Yeah.
Lakini tumeshamkabidhi. Kuna nyakati nakumbuka Mgunda yupo national team Taifa Stars, yeye Joseph Lazaro alikuwa na timu ya taifa ya vijana.
Yeah. Ya vijana.
Coastal ikawa haina kocha.
Joseph Lazaro Tigisha sio yule Lazaro wa mchezaji.
Joseph
Ndio yeye.
ndo
Ndio yeye.
Yeah.
yeye.
Ah, okay.
Joseph Lazaro. Joseph Lazaro inaonekana yeye ndo jambo lake. Ule ubora tunaozungumza tumeona wa Coastal na hii michezo mitano iliyobaki, anaweza kafanya kitu kwa namna ambavyo kacheza mechi ya Yanga.
Kama wachezaji watareplicate kile walichokifanya jana, ile I think jana kitu pekee ambacho kiliongezeka kwenye mechi ya Coastal ni ile ari ya upambanaji. Ulikuwa ukiangalia wachezaji wa Coastal muda wote wanakimbia kuliko wachezaji wa Yanga uwanjani, muda wote walikuwa wanataka kubishana kwenye zile battles. Angalia performance ya jana ya Lameck Elias Lawi. Juzi tulikuwa tunaangalia hapa game ya Coastal na Kagera. Lameck Elias Lawi alikuwa na moja kati ya performance ambazo hatotamani tena zijirudie uwanjani, lakini amekuja kurectify performance yake kwenye mchezo against Young Africans. Ulikuwa ukimwangalia Captain Zambo JR, angalia namna ambavyo aliperform, which amekuwa na huo mwendelezo Miraji, amekuwa na huo mwendelezo. Kuna kipindi aliitwa mpaka national team, lakini performance zake zikiendelea akiendelea ku maintain hapa, labda tunaweza tukaishuhudia Coastal Union ambayo inaleta picha tofauti. Lakini pia hata kwenye options za eneo la ushambuliaji, chini ya Juma Mwambusi aliwaondoa kwenye kikosi Maabad Mahmad kwa sababu ya nidhamu, lakini amerudi Joseph Lazaro akawaita tena, na ndio maana hawa wachezaji hata kuja kujiunga na timu kwenye hii mechi wamejiunga na timu juzi, siku moja kabla ya mchezo, sababu waliachwa Tanga. Juma Mwambusi alisema hatusafiri nao, yeye pamoja na Baraka Yusuf. Juma Mwambusi alisema hatusafiri nao.
Samuel, samani kidogo.
So
Na mimi nahisi kwa itengenezwe hata sheria ya kuwalinda wachezaji ambao wachezaji wakubwa, kwa sababu kwa mfano kama jana ukiangalia namna ambavyo yule mchezaji Kikoti alivyomchezea Khalid Aucho, unaona kabisa kwamba plani haikuwa, yani haikuwa ni mpira kiasi kwamba
Yaani kuwalinda wachezaji wakubwa hao wasikabwe.
sio kutoka si kama wachezaji wa nili wenzetu na namna wanavyolindwa, yani mchezaji amechezewa rafu, unaona kabisa hii rafu ya kadi.
Hebu nitaje mchezaji ambaye wewe umewahi kuona analindwa.
Kwa mbele mbele huko Cristiano, Lionel Messi analindwa bwana.
Nitaje. Messi analindwa.
Yaani unaweza ukamgusa Messi kibwegebwege bwana.
Oh, Messi analindwa.
Sasa unaona kabisa mchezaji wetu anaenda kuwekwa na nili.
Wewe
Kuna baadhi ya matukio ambayo mwamuzi atakupa fair, lakini sio kama atakulinda.
atakupa fair.
Kama kungekuwa kukulinda Messi na Madrid, kuna muda Messi mpaka watu wanamkanyaga, wanamuumiza.
Sio kwamba atakulinda.
Kuna
Messi na Atletico Madrid.
mechi moja Messi na Liverpool, Barcelona na Liverpool, mpaka
Hizo unaona anasema mechi moja. Anasema mechi moja.
Mechi ya Liverpool alipigwa mpaka ngumi ya kichwa.
Nasemaje?
na Robertson.
Utazitaja mechi ngapi? Unazitaja mechi ngapi?
Wewe kwenye experience ya kuangalia mpira, si ndio?
Naam.
Kwenye kuangalia mpira.
Naam.
Sawa. Wewe unaamini mchezaji analindwaje?
Kulindwa maana yake yani anapewa advantage yani kubwa kuliko mchezaji mwingine. Maana yake ni kwamba anapochezewa rafu lazima kadi itoke. Umeelewa? Ili kuweza, kwa sababu yule ni icon.
Lakini kashachezewa.
Ni icon. Sasa tayari ukishampa kadi mchezaji Yule anayekuja kumkaba atakuwa anamkaba kimpira, kwa sababu jana ukiangalia ile rafu ambayo Khalid Aucho amechezewa, huwezi ukasema rafu ya mpira. Tena mtu yani anatokea nyuma anamchezea rafu, alafu refa yuko pale pale anapeta.
Ndio maana nasemaje hizi fouls zinachezwa, lakini ukisema huo unamlinda mchezaji maana yake hapo hakuna ushindani.
Sio fair bwana. Na sio kwa maana hiyo. Sasa rafu kama ile, ngoja Kasuga, game umeangalia lakini umemuona Kikoti namna alivyokuwa anatoka nyuma amecheza ile rafu.
Si ndio kwamba mimi nimekuelewa.
Ilikuwa haistahili kadi ile.
Ilikuwa na stahili.
Sasa
Ndio maana nasemaje kwamba tumekuelewa, lakini ukisema kuwe kuna sheria
Kwa walinda.
kama umenielewa, kwa hiyo unabishana tu.
ya kuwalinda, asibishani. Wewe
Ala, sasa kama umenielewa tufute mjadala,
Sema kwenye
kusema kwamba wachezaji wao wanalindwa.
tuna mjadala mwingine.
wanalindwa. Yeah.
Wachezaji wenye maji sio wachezaji wengine kama SGR.
Wenye majina ndio nini?
Sasa SGR unamlindaje?
Wakacheze basi ligi yao.
Bwana. Sasa SGR unamlindaje?
Yaani kuna favor umesema Meja, kuna favor ambayo unaweza ukaipata kama foul itakuwa aggressive sana bila kufata mpira, lakini foul ambayo kuna mtu kuna yale matukio ambayo mtu amekuclose kwa haraka, hiyo huwezi ukasema unamlinda huyu mchezaji.
Yaani Pacome analindwa. Mtu kama nani? Aziz Ki unamlinda. Hatusemi, mimi sijasema kwamba eti asikabwe, asichezee rafu ya kimpira.
Yaani kuna zile pale unakuta mtu kuna zile pale
Ile haikuwa rafu.
Analindwaje?
unakuta mtu ana dribble ameng'ang'aniwa hapo sawa.
Inaonekana kwamba kuna maelekezo yalipatikana wamharibia Aucho ili mechi na Azam si tupate shida.
Sema Meja naamini sana kwenye mipango ya nje. Bana, hiyo ni kuhusiana na mchezo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union hapo jana, na nikiwatazama Coastal wapo nafasi ya 13, wana alama zao 25 ikiwa ni tofauti ya alama 3 na Kagera Sugar.
Oh, kazi wanayo.